Mina,
Yes.
hichi ninachokupa kinaenda kuboresha upendo wangu kati ya mimi na wewe. Yaani kinaenda kumwagilia penzi maana yake. Yani. Hii naamini itafanya penzi langu mimi na wewe lidumu, lizidi kudumu na kudumu. Mimi nakupenda. Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Da, asante sana.
Ni wajibu wangu, nimekufanya ufurahi kila wakati.
Saizi naamini kama kweli unanipenda Shems.
Mimi nakupenda kila wakati yani.
Kweli?
Yeah.
Okay, asante. Hadi ya furaha katika mapenzi yetu.
Haina haja ya kuzunguka zunguka. Niambie na mimi nifurahi. Furaha yako ni furaha yangu. Huzuni wako ni huzuni wangu. Au?
Unajua nini Shems?
Yeah.
Mimi ni mjamzito.
Unasemaje?
Mbona hivyo?
Unasema, hem rudia.
Mbona hivyo sasa?
Unasema wewe nini?
Shems, mpenzi wangu. Nilitegemea nikikwambia hivyo basi utafurahia. Huna mtoto, sina mtoto. Tunapendana. Kwa nini? Na ujauzito wako Shems.
Nyamaza. Sijasikia vizuri au naota umesema
Shems, mpenzi wangu, nasema nina ujauzito wa kwako.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Mimi sasa hivi nina mambo mengi ya kufanya sana. Sina muda wa kulea mimba, sina muda wa kulea mtoto. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Afu kitu ambacho ulikuwa hujui. Wewe sio mwanamke wa level zangu. Yaani wewe sio level zangu. Tafuta level zako. Mimi nilikuwa napita njia tu. Wewe vipi wewe unaniletea mimba hapa? Mimi bado sasa hivi na mambo mengi. Wewe vipi wewe? Mimi sukari ya warembo afu niambie mjamzito, mjamzito, mjamzito ya vipi?
No, Shems.
Wewe vipi? Wewe niache bwana.
Shems, nakupenda.
Niache. Niache bwana.
Tazama, fedheha imenikumba. Tazama, kifo kim
Ah, hey. We mtoto mimi na yeye. Ah, jamani. Kweli bwana, Diamond ya kuongopa. Mungu aliumba dunia, mapenzi tangu na tangu. Ah, ujue wewe, yani Mungu kakuumba umetimia. Kwanza mtoto una kishepu, mfupi, umejaliwa na hicho kinguo ulichokipiga leo. Acha Mungu mwanya wako unanichanganya mimi na jamani. Aya, mimi mwenzoni nilikuwa natoka hivi, nazurulia hivi. Wewe unaenda wapi?
Niko natoka hapo dukani.
Ah. Sawa.
Hivi ni ujasho utoto tu. Kui.
Mwenzo Mungu kaniumba na matatizo haya haya hayaponi mpaka nakufa.
Ah, okay. Sasa mimi naona kama imekuwa ni urahisi sana kukutana mimi na wewe hapa.
Naam. Mimi na wewe?
Mm.
Kanikubalia. Haya. Sawa.
Mimi nina shida, nahitaji unisaidie.
Yaani katika swala ambalo unatakiwa usiogope. Yaani naanza kukusaidia wewe afu mamangu ndo anafuata. Yaani wewe uko wazi, uko huru.
Okay, sawa. Unajua mimi nahitaji uongee na rafiki yako. Nimekutana naye, nimemwambia kuwa na ujauzito naye. Ah, yaani ni amenipush kabisa, ile amenisukuma yani. Kifupi mimi nina mimba yake.
Hivyo Mina, una akili timamu? Yaani una akili ambazo zimekutimia, ni umekaa kabisa zimekutimia, una akili timamu kichwani mwako?
Nisaidie. Naomba unisaidie.
Yaani mimi niache kufanya kazi zangu, nitoke mguu pili, mguu mosi, naenda kuongea eti na wewe bwana wako. Kwa faida gani ninayopata mimi? Wewe mimi sikwambia nakupenda ukanizingua. Wanawake wengi hapo ndo mnapokosea. Mnapopendwa nyinyi hampendi. Alafu mnaenda kuwapenda watu hawaeleweki au ili kuchanganya ile rangi au vile videvu. Sikia nikwambie kitu kimoja. Tena naomba unikome. Chevu mwangalie. Nijua nasimamisha ongea mambo ya maana.
Mimi nimekusifia, nimejimaliza kama mpiga kampeni. Utafikiri mimi mchungaji natangaza injili? Nenda huko wewe bwana. Alafu tena kwa umakini kwanza leo. Mimi sio shemeji yako, usinijue nisikujue. Mshenzi wewe mbwa.
Oh, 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 tazama fedheha imenikumba, tazama umenipo, umenipo, umenipoza wewe.
Yenyewe wajomba amechukua kombe la mbuzi tu hapo anatamba kinoma.
Wewe akili hauna, kombe la mbuzi lile. Mnafungwa kwani timu msimpe mgunda?
Yaani sikia nikwambie, tatizo sio kumpa mgunda timu. Tatizo Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo yani kadri siku zinavyozidi kwenda utakuja uelewe huu msemo ninaokuambia hapa. Simba ni timu kubwa.
Alafu uliposema hapo, uliposema unakosea padogo, umenikumbusha. Hivi shemeji yangu vipi?
Nasemea shemeji upi nani yule Mina?
Mina ndio.
Sio level zangu, yani mimi nina level zangu. Alafu alipokosea zaidi sasa, aliponiambia ana ujauzito, yani ndo kazingua akazingua tena. Mimi siwezi nikatembea na Mina, mimi nina visu vyangu mjomba. Unajua zile mimi nina visu vyangu, vitoto vya chuo chuo vile, si unajua?
Hivi una akili wewe? Mina ni mwanamke ambaye katulia, yuko sahihi, mwanamke mwenye heshima zake. Unasema tu umepoteza nini? Alafu mtu kaona hivyo, mwanamke gani hapa Bongo akubebe mimba wewe kwa sura gani? Kwa sura gani? Kwa hadhi gani ulikuwa nayo? Kwa hela gani ulikuwa nayo wewe? Sikia, Mina yule anakupenda ndio maana akakubebea mimba.
Kitu ambacho hujui mjomba, mimi ni sukari ya warembo mjomba, na ndio maana wananililia. Wewe ushaliliwa na demu gani hapa mtaani kama?
Nisikilize kwa makini wewe, huna usukari wote wa nani? Ashumu ungekuwa wewe ndo mtoto wa kike au wewe ndo Mina, alafu mtu akakujaza mimba afu kaondoka.
Kwa mjomba unanitukana, yani unanitukana hapo, unanitukana, unanishauri. Wewe sikia nikwambie, nilikuwa nakukubali kama mwanangu, ila wewe sio mwanangu na usije ukanizoea.
Alafu usijifanye kwamba wewe unajua kupanic. Sikia kwamba kitu moja. Mimi yule Mina mimi nitamkomalia, yani nitamchukulia kama dada yangu. Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja. Washamba kama wewe ama wanawatia watu mimba alafu wanawatelekeza, mimi nitadili nao. Nakwambia kweli.
Wewe sikia nikwambie, mimi sio mshamba.
Nenda bwana wewe. Wewe nani?
Fanya mambo yako, mimi yani usinijue wewe mpumbavu.
Kwa sura gani bwana wewe? Kwanza wewe mwenyewe umekosea. Hilo jezi ulilovaa alieleweki na wewe ueleweki. Mimi nitamhudumia kama dada yangu, afu siwezi kumtelekeza. Yule mtoto wa kike inatakiwa athaminiwe, au sio?
Ah, sio sahihi. Kwani kijana anakaa wapi?
Mitoto kama hii unakamata, unapiga, unaua. Ndio maana nchi yetu sisi haipendi mambo kama haya. Kani kela mtoto huyu. Wewe. Wewe mpumbavu huyu. Unamkataa mwanamke eti ana ujauzito wako? Ah, utakuwa chizi wewe. Anategemea nini?
Kijana wapi huyu?
Ah, wewe huyu mwanangu lakini sio mwanangu wa damu. Huwezi kumkataa mtoto wako. Ngoja namfuata. Haki ya mama, namfuata, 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 namfuata.
Hanifa. Hanifa.
Abe.
Na bwana umejificha.
Karibu dada mama huyo.
Vipi bwana?
Karibu.
Safi mambo.
Karibu sana. Asante. Karibu sana dada mamu.
Asante.
Karibu.
Nakwambia yani wewe si wajua kwangu mimi siku mbili ni mwaka kama mwezi.
Yaani, nimekumisi sana damamu.
Pia mimi.
Sana. Sema unajua kuna kitu naomba unisaidie damamu. Hivi kwa mfano upo na boyfriend wako, alafu yule boyfriend wako akaenda akamfuata rafiki yako kwamba kumwambia kwamba anampenda, alafu yule rafiki yako akaja akakwambia kwamba mimi shemeji kanitongoza kaniambia hivi na hivi na hivi, unamchukuliaje yule rafiki yako?
Hanifa bwana, unanifurahisha.
Hamna dada.
Kiukweli changamoto iko kwenye mapokezi. Kwenye mapokezi pale ndio inakuwa changamoto Hanifa. Kwa sababu gani? Ukija ukiona mpaka mwanamke mwenzako anakwambia mwanamume wako amenitongoza, basi ule mwanamke cha kwanza ametumia busara kubwa sana. Lakini kuna hayo mawili. Yule mwanamke kwa mfano mimi ndo naletewa taarifa kwa mfano. Sasa mimi nategemea nitasema huyu rafiki yangu anataka kuniharibia mimi mahusiano yangu. Kwa sababu kuna vile ambavyo kwani amekuja kuniambia? Kwani si angenyamaza tu?
Kwani akinyamaza angefaidika nini? Bila kujua yeye pale amejitotomoa, yani amekuja kukuambia sio kwa ubaya, ni kwa uzuri. Lakini je, mapokezi yule atapokea vipi? Yaani hapo kuna uelewa mara mbili, aelewe kwa uzuri ama kwa ubaya. Aidha aseme huyu ananiharibia mimi mahusiano yangu, ama kweli huyu amefanya hiki kitendo kwa sababu ya kuwa ananipenda mimi na kunijali.
Hivi ulipitia kwa mama mdogo?
Mdogo kwa kweli na muda sijampitia mama mdogo.
Basi na rafiki yangu. Na rafiki yangu huko kuna sehemu moja niliendaga nikaikuta hiyo story. Yaani na rafiki yangu mmoja sema wewe umjui. Akawa yeye ndo ametokewa na hilo tatizo. Yaani nilimuonea huruma kiasi chake, lakini sijajua amelisevu vipi, ila tuachane nayo bwana. Tuachane na mambo ya watu, si unajua. Hatari.
Yaani wewe acha tu.
Ndio hivyo dadangu.
Oh, sijali mama. Mimi hata nilikuwa nenda zangu hapo nini mnadani kidogo. Nikasema nikupitie nikusalimie.
Ja dadangu, paka unaenda mnadani?
Sina hela basi tu.
Ya.
Unajua kuna kakangu pale sasa, ule kakangu amekuja, mimi mtu akija kama vile nikipata kitu kidogo naenda kumchukulia hata mashati mawili matatu na yeye.
Yaani mimi damamu ujue sikufichi. Kuna kitu kimoja nakipenda kwako. Yaani una kamoyo fulani hivi ambako kananibamba sana. Damamu una moyo mzuri sana. Nikikumbuka mimi mwenyewe changamoto nilizopitia lakini ulipambana. Sikufichi nakupenda Damamu. Yaani unapokaa popote pale jua tunakupenda sana.
Asante sana. Asante sana mdogo wangu. Wewe usijali. Yaani mimi ndo pia nakupenda sana sana sana. Yaani wewe sio rafiki, ni mdogo wangu kabisa. Sawa?
Ni kweli.
Kwa hiyo usijali kabisa kwa hilo.
Sawa dada.
Basi niwahi nikamtafutie kakangu ile mashati mawili matatu ili naye akitembea ajue kweli na wadogo.
Na wewe moyo huo dadangu. Ise, yaani hicho nacho ndo kinachonifanya mimi nikupende zaidi dadangu.
Usijali.
Yaani una kamoyo fulani hivi ambako kanabamba yani. Yaani nakupenda sana. Yani Asante dada.
Nakupenda pia. Nipo kwa ajili yenu.
Dada.
Haya bwana, bye.
Haya, asante dada.
Wewe unakuaje? Kama kaa. Basi baadaye. Na bana kuna vitu gani vipi hapa?
Vipo vikali.
Au sio? Sawa sawa. Jana mmenipa kitu chenu na see. Kilikuwa konki mwanangu.
Vipi ndugu yangu?
Unakuaje?
Safi.
Da. Bwana. Kawaida?
Za siku nyingi.
Ndo nani?
Harakati tu za maisha.
Alafu pia naona mambo sio mabaya.
Watu kama sisi hatuna shida ndogo ndogo.
Kabisa nimependa.
Da, kumbe naona unakujaga hapa.
Nakuja kuchukua movie za kupotezea potezea muda.
Unafuatilia? Basi sawa. Bwana ndugu yangu, nimekusaka zaidi ya ndezi. Hivi ushai kusaka ndezi wewe?
Ndio nimesaka.
Ndio nimekusaka, ni ndezi mwenyewe anasubiri nilivyokuwa nakusaka.
Sasa utanitafutaje wakati simu zipo?
Simu yule dada siku hizi anachoka. Kwa sababu mnaweza mkaa hapa na hapa, anakwambia huyu unayempigia hapatikani, kwa maana yeye pia network zishakata yule dada.
Wambea sana wale.
Ndio hivyo. Yule mbea. Sasa bana, mimi ni kwa kutafuta kwa wema au kwa ubaya. Wewe umeona itoshi, umechezea chezea watoto wa kike, unawatumia unavyotaka wewe. Sasa umeona itoshi, unataka kula paka kule ambako hakutakiwi. Umekuwa kijana wa hovyo, wa hovyo, wa hovyo. Yaani wewe unachovya chovya kila sehemu, wewe una mke lakini bado unachezea chezea tu watoto wa kike. Wewe.
Yaani wewe ni nani? Wewe ni nani wa kudiriki hadi kunipiga kibao?
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi ndio mtetezi wa mama wote hapa duniani. Mimi ndio ninayewatetea ambao wanaonewa na waume zao ambao wana akili kama wewe.
Sio ndugu, sijawahi kukuona nyumbani hata mara moja na ndugu yake yupo. Wewe ni kama nani ambaye nakuuma kiasi hicho? Wewe ni nani?
Yaani una akili kweli? Alafu na wapuuzi kama